Watu wa Mungu, tumsifu Kristo Yesu tena milele na milele. Amina. Kunayo topic fulani ambayo moyo umenisuta tena nikaweze kuzungumza naye mtu wa Mungu. Ukiona unapitia changamoto kwa wingi, ukiona unapitia mapigo mengi tena kwa wingi, mawimbi yamekuwa makali, inakutingisha, inafanya imani yako inafifia, inafanya unajiuliza maswali yanayoonyesha ama yanayodhihirisha kwamba Mungu hakuoni, amekuacha, amekusahau. Mbona amekuacha unapitia hayo? Kama anakujua mbona hakusaidii? Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Usije ukafanya makosa ya kukata tamaa. Labda Mungu anatumia haya mapigo kukufanya uweze kuwa mwenye ustahimilivu, mwenye uwezo wa kuweza kumiliki vile viwango ambavyo yeye anakupeleka. Ili hali wewe unapingana naye, unajiuliza, mbona wewe Mungu, kama kweli Mungu yupo, mbona anapitia haya? Sema tu mtu wa Mungu kwamba mapenzi yake yatimie. Ametaka ugonjeke, ameachilia magonjwa kwako. Sema tu Mungu, wacha mapenzi yako yatimie. Ameachilia mapigo kwa ajili ya familia yako, umepoteza kile ambacho ulikuwa nacho. Lia kidogo, nyamaza, futa machozi, mwambie Mungu ikupendeze kwamba usiniache, kama haya ndiyo mapenzi yako, wacha yatimie. Unapitia hali ingine ambayo wewe mwenyewe ndio unaweza kuelezea, hakuna anayeweza kuelewa. Usikate tamaa, usilie, usimlaani Mungu ukasema kama kweli Mungu yupo, mbona ameniacha niwe hivi? Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Ambia Mungu, kama itakupendeza niwe hivi, mfalme amani, nipitie haya ninayopitia, wacha mapenzi yako yatimie. Unapobondeka, unaporudi chini, Mungu atatabasamu mbinguni na ataona mtu wangu amekomaa sasa. Mtu wangu anaelewa. Mwanangu anafahamu kile ambacho kinaendelea. Anajua ni kwamba mimi Mungu ninamjua zaidi ya vile anavyojifahamu. Therefore, yale ambayo anayapitia kwa sasa ni mapito tu na yatakwisha. Usije kwanza kulaani Mungu. Usije kwanza kutoa maneno ambayo yanamlaani Mwenyezi Mungu. Usije ukaanza kuona ni kama Mungu hakuoni, Mungu hana haja na wewe, Mungu alikusahau, wengine wanabarikiwa, wewe hubarikiwi. Labda wengine wamebarikiwa kwa viwango vidogo, naye Mungu anataka kubariki kwa viwango vikubwa. Therefore you have to pass under a test. Na kupita test yako sio kukata tamaa. Kupita test yako sio kulaani Mwenyezi Mungu. Kupita test yako sio kuuliza maswali ya kijinga ambayo yanadhihirisha kwamba Mungu hakuoni. Tangu lini Mungu akakosa kuona, mtu wa Mungu? Mungu macho yake yapo nasi masaa 24. Umelala anakuona, umeamka anakuona, unatembea anakuona, unakula anakuona, unalia anakuona, unapitia hizo shida ama hayo mapigo bado anakuona. So mtu wa Mungu, ni nini hichi ambacho unaona ni kama Mungu haoni? Mungu hujaribu. Hawa watu ambao unaona wamekuwa kubwa katika imani walilipia gharama. Je, mtu wa Mungu, uko tayari kulipa gharama? Na gharama haiji kwa urahisi. Kunao wengine wanapitia mateso, wanapitia maisha magumu. Haimaanishi kwamba hayo ndiyo maisha ya Ukristo, bali lazima ujaribiwe. You have to be tested to be fit for you kupelekwa viwango vya juu. Labda wenzako ambao unasema wamebarikiwa sana, Mungu naye anataka kufanya zaidi yao mara 10.
Viwango vya majaribu, viwango vya test ambazo wewe utapitia, sio zile test ambao wao watapitia. Uko na wenzako ambao ni pastors, wamebarikiwa, wako na neema, wako na vitu, wako na nini. Neema yao ni kidogo, Mungu anataka kupea neema kubwa, lazima akupitishie katika mapito. Lazima ujue mapito ni nini. Ukitizama mwenzako ambaye anapitia kwenye mapito, utasimama naye umwambie, ndugu yangu, hata mimi nilipitia mapito haya, njia ni hii. Hata waliotutangulia, hata manabii walipitia shida, waliuawa. Thank God right now hakuna nabii anauawa, lakini kunayo sasa mapito, majaribio ambayo lazima tuyapitie. Kuna wakati unaweza kaa hivi ukajiuliza, sasa maisha yangu yanatoka wapi na yanaenda wapi? Sasa kweli Mungu ameniacha? Yaani Mungu ameona ni haya ndio yale nitaishi, hivi ndivyo vile nitamaliza maisha yangu. Usije kwanza kuuliza maswali ya kijinga kama hiyo. Hayo ni maswali ambayo ni ya mtoto mdogo katika imani. Kama imani yako unaona imani yako imekuwa imesonga hatua, hayo sio maswali ambayo wastahili kuuliza. Sema, Baba, kama inakupendeza mimi kuwa vile nilivyo, basi mapenzi yako yatimie. Baba, kama itakupendeza nipitie haya mapito, nichekwe na watu, niteseke, niyapitie haya, Baba, mapenzi yako yatimie. Yale uliyopanga kwa ajili yangu na yatimie vivyo hivyo. Na unamwachia Mungu, unamuomba na unamwachia Mungu. Uone atakapokutoa hapo, vile viwango atakupeleka mtu wa Mungu. They do not test a failure. Wale watu wa viwango vya chini wanapokea majaribio madogo. They have to be tested according to their levels. Therefore, when you are tested according to your level, do not start asking questions. Just raise your faith in Him who is giving you life today, tomorrow, and the other day that yenye atakupatia maisha kulingana na vile anavyotamani. Mungu anakujua zaidi. Kwani wewe ni nini hichi ambacho unaona Mungu akijui? Mungu anawajua watu wake. Anajua hata hesabu ya nywele yako ni ngapi kwa kichwa yako. Hata moja ikitoka anajua. Therefore, mtu wa Mungu, usije kukata tamaa, usije kuanza kutoa maneno ya kulaani Mungu, usije kutoa maneno ambayo yanamuudhi Mungu akaja kuacha. Yeye anatamani kutoa katika viwango hivi akupeleka katika viwango vingine. Therefore, mapito ni lazima uyapitie. Mapito lazima yawepo. Na mapito ni sehemu ya mafunzo ambayo Mungu hupitisha watu wake ili akaweze kuwapeleka katika viwango vingine. Usije kuwa kama fulani. Wewe ulipokuja duniani, ile destiny ambayo Mungu alikuumba nayo haifanani na mwingine. Therefore, the kind of test that you undergo is totally different from the other person. The kind of life you lead is totally different from the other one. Therefore, mtu wa Mungu, usije ukakata tamaa. Usije ukakata tamaa, mtu wa Mungu. Mungu yupo, alikuwepo, yupo na atakuwepo milele. Anakujua zaidi ya wewe unavyojijua. Kile kinachosumbua sisi wanadamu, huwa twafika mahali fulani katika maisha, tunaanza kujifanya tunajijua zaidi kuliko Mungu. Tunataka kufunza Mungu vile atakavyotusaidia. Tuombe tu na tumwachie yeye sasa. Utendaji ni wake, uwezo ni wake. Tuamini katika yeye. Yeye pekee ndiye atupaye uzima, kwa maana hata uzima hauwezi kununuliwa kwa chochote kile. Anakupa tu uzima, haujagharamikia, anakupa uzima. Therefore, ako na mpango. Mungu yupo na mpango kwa ajili ya maisha yako. Mtafute. Kama wewe unaona ni kama umesahaulika, jiulize, wale ambao wamekufa leo waseme nini? We bado uko mzima, unapitia mapito, unasema Mungu amenisahau. Mungu hajawahi sahau mtu wake hata siku moja, hakuna. Mungu yupo, alikuwepo na atakuwepo milele. Amini katika yeye akupaye uzima, atakulinda kila kukicha. Usije kuanguka katika majaribu kwa kumuuliza Mungu maswali ambayo yatamuudhi.
Wewe hauwezi kujijua zaidi kuliko yule ambaye alikutengeneza, yule ambaye alikuumba. Amini katika yeye, hata kama unapitia mapito gani, hata kama unapitia situation gani. Kuna watu hata hulala njaa. Kulala njaa tumelala siku mingi, mara nyingi. Twasema tu, Mungu acha mapenzi yako yatimie, jinsi na namna ulivyopanga na iwe hivyo. Naye mwenyewe atachukulia pale, kwa kuwa utakuwa umemwonyesha Mungu imani yako iko kwake zaidi ya vile vitu ambavyo unavihitaji. Ubarikiwe watu wa Mungu. Shalom.